الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo kwa kutuwezesha kuweza kufikia mwezi mwingine wa Kiislamu wa 10, mwezi wa Shawwal, ikiwa leo ni Ijumaa ya mwanzo ya mwezi huu wa Shawwal. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu atuwezeshe tuweze kudumu katika kufanya ibada, na tunamuomba Allah kwa unyenyekevu atutakabalie amali zetu tulizozifanya katika mwezi uliopita mtukufu wa Ramadhan. Katika khutba yetu ya leo, ndugu zangu wa Islam, tunakumbushana maudhu ambayo sote tunaijua, maudhu ambayo ni mashuhuri kwa kila mmoja, nayo si nyingine bali ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali sisi tunasema ya ibadullah udhkurullaha dhikran kathira, enyi waja wa Mwenyezi Mungu mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabisa. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo napenda tuyagusie kabla hatujaingia katika maudhui hii, jambo la kwanza, ndugu zangu wa Islam, tujue ya kwamba inna Allaha Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, amara almu'minina ala dhikri llahi wa mudawamatu alayhi, amewaamrisha waumini ndani ya kitabu kitukufu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudumu katika kumtaja. Sio tumtaje kwa msimu fulani, kwa wakati fulani, la, tudumuni katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza katika khutba hii. Kwa nini tumtaje Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaksibu biha al-abdu darajatan samia. Ikiwa tutadumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu, basi sisi tutakuwa tunachuma na kupata daraja iliyotukufu kabisa na iliyo ya juu. Hii ndiyo sababu tumeamrishwa sisi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Na kumtaja Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni njia ya mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman sara alayhi, yeyote atakayeshikamana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittasala bi rabbih, basi yeye atakuwa ameweka mafungamano makubwa mno na Mola wake. Yani kwa lugha nyingine itakuwa network yake inafanya kazi masaa 24. Waman tarakahu, na yoyote yule ambaye atawacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, infasala alayhi, basi atakuwa amekata mawasiliano baina yake na Mola wake. Kwa hivyo tudumuni katika kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghidhaul qulub, ni chakula cha nyoyo. Mwili unapokula unapata nguvu, unapokunwa maji unakuwa na nishat, lakini moyo ni kitu gani ambacho utaufanya ili upate kuwa na nguvu? Bila shaka moyo unakuwa na nguvu katika kumtaja yeye. Na yule atakayewachana na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi unabakia moyo wake mfano wa kaburi, unabakia moyo wake mfano wa kaburi. Ndiyo mmoja katika wanachuoni jamaa walimfuata kwenda kumwamkua na kumuuliza masala. Wakifika wanamkuta yeye yuko katika sala. Alipomaliza wanataka kumuingilia, wanakuta bado yuko katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Basi alipomaliza akawageukia, akawaambia muna nini? Akawaambia sisi tuna maneno na tumekuja kitambo na tumekuona wewe uko katika sala na uko katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Akawaambia basi huku kumtaja kwangu Mwenyezi Mungu ndiyo chakula cha mwili wangu, na iwapo mimi nitakuwa si mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, basi kharat quwaya, nguvu zangu zitakwisha. Mimi ninapata nguvu kwa ajili ya kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta nyingine, kumtaja Mwenyezi Mungu ndugu zangu Islam ndiyo silaha ya peke yake iliyo na nguvu, silaha ya kupambana na adui yoyote, silaha ya kukufanya wewe uwe na nguvu, na ni silaha isiyokuwa na kifani. Na ndiyo wakasema wanachuoni kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaqdiru almu'minu, Muislamu aliye mu'min huweza an yasraa ash-shaytana, kumpiga mieleka sheitani, kama yastati'u ash-shaytanu an yasraa ahlu al-ghaflati wan-nisyan, kama vile ambavyo sheitani anavyoweza kuwapiga vita wale watu walioghafilika na watu waliosahau mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni silaha kubwa. Unapomtaja Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya wewe kumpiga vita sheitani, ukampiga miereka ukamwangusha chini, kama vile ambavyo sheitani huweza kuwapiga miereka wale watu ambao wamesahau na kughafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya haya ndugu zangu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni lilladhina amanu, je, haujafikia kwa wale watu ambao walio na imani, watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zikanyenyekea kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka wakati umefika. Wama nazala min alhaq, je, haujafikia wakati kwa waumini wakafuata yale ambayo yaliyoteremshwa ya haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka wakati umefika. Mwenyezi Mungu kisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala wasiwe hawa wafuasi wako kama wale ambao waliopewa kitabu kabla yao. Walikuwa na nini? Fatala alaihimul amad, muda wao ulikuwa mrefu wa kuondokewa na mitume, muda wao wa kukaa na watu wema ulikuwa ni mrefu, wakawa wao hawajishughulishi na mambo ya Mwenyezi Mungu. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu kabisa. Wa kathirun minhum fasiqun, Na wengi miongoni mwao ni mafasik. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, wakati wa mu'min wa kweli kabisa umefika, wala hatujachelewa wa sisi kudumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu zinanyenyekea kwake yeye. Ili nyoyo zetu zisiwe ngumu, lazima tuwe ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Isiwe Ramadhani imepita, mwezi huu umeingia, tukajiwachilia, tukawacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo ambayo ni mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine akasema, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali itawathubutikia wale watu ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu mno, wasomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila ambaye atawacha kumtaja Mwenyezi Mungu, basi moyo wake utasalia kuwa ni mgumu kabisa, na vile vile ajue ya kwamba adhabu ya Allah inamngojea kesho siku ya Kiyama. Maneno mazuri ya mwanachuoni Hasan al-Basri rahimahullah anasema ya kwamba inna Allaha yadhkuru man dhakarahu, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu humtaja kila ambaye anayemtaja yeye. Wayazidu man shakarahu, na Mwenyezi Mungu mtukufu humzidishia kila ambaye anayeshukuru. Wayuadhibu man kafarahu, na humuadhibu kila ambaye anayekanusha na kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia wazi, akatuambia ya kwamba la in shakartum la azidannakum, mukishukuru nitakuzidishieni, nitakuongezeni. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala in kafartum, na iwapo mtakanusha neema za Allah, mumkufuru yeye, basi anasema inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali mno. Kwa hivyo kila tunapozidi kumshukuru Allah kwa kumtaja yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzidishia neema na baraka katika ulimwengu huu. Lakini tukisahau, tukajiwacha, tukawa hatumkumbuki Mwenyezi Mungu, tujue ya kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatungojea. Ndani ya Qur'ani, ndugu zangu wa Islam, aya zimekuja kwa mtiririko mmoja zinazotuonyesha umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu akatuonyesha kuna vingi miongoni mwa viumbe vyake ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatujui. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Hakika ni mambo makubwa haya, vinamsabihi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyoko juu mbinguni, au inamsabihi yeye mbingu saba na pamoja na ardhi hii. Mbingu saba zinamsabih Mwenyezi Mungu pamoja na ardhi mfano wake, waman fihin, na vyote vilivyomo ndani yake, vilivyoko juu mbinguni, mbingu saba vinamsabih Mwenyezi Mungu, na vilivyoko katika ardhi hii kadhalika vinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote kile ambacho nyinyi mnakijua na msichokijua, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa hivyo vinamsabih Mwenyezi Mungu na kumhimidi. Walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini sisi hatujui vipi vinaleta tasbih. Miti inamsabih Mwenyezi Mungu, mawe yanamsabih Mwenyezi Mungu, michanga inamsabih Mwenyezi Mungu, kwa sababu vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa wewe mwanadamu ambaye umekirimiwa na Allah, Mwenyezi Mungu akakupa akili na unaweza kupambanua baina ya haki na batil na ukweli na urongo ni upi, vipi utasahau kumtaja Mwenyezi Mungu? Basi jua ya kwamba wewe ni kiumbe duni kabisa, bali kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu ameviweka havijasahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio tukaambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, popote pale tutakapokaa watu wakakosa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi tujue ya kwamba vikao hivyo vina hasara, havina baraka. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia, fadhkuruni adhkurkum, basi nitajeni enyi waja wangu, nikumbukeni enyi waja wangu, adhkurkum, na mimi nitawataja au na mimi nitawakumbuka. Washkuruli wala takfurun, na mnishukuru kwa neema nilizokupeni wala msinikufuru. Katika kumtaja Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wa Islam, kuna faida, na hizi faida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ndani ya Qur'an.
Unapofungua katika Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, sio kwa msimu kama tulivyosema, masaa 24 mdomo wako uwe majimaji katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapofanya hivyo unakuwa umebeba silaha nzito kushinda nyuklia ambayo unaweza kummaliza adui wa walimwengu huu, naye ni sheitani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, mtajeni kwa wingi asubuhi na jioni. Faida yake ni nini? Huwa alladhi yusalli alaykum, huwa alladhi yusalli alaykum. Kila munapodumu kumtaja Mwenyezi Mungu, jueni ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anakutieni katika rehma nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamimina rehma zake kwenu nyinyi, kama vile ambavyo sisi tunamwombea Mtume alayhi salatu wassalam Mwenyezi Mungu amtie katika rehma, na sisi tunapomsalia, tunapomtaja Mwenyezi Mungu anatutia katika rehma. Na rehma, ndugu zangu wa Islam, ni kitu kikubwa ambacho kila mmoja anakihitajia, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia masahaba zake, akawaambia hakuna mmoja wenu ambaye ataingia peponi kwa amali yake. Akaulizwa, hata wewe ya Rasulullah? Akasema hata mimi, isipokuwa tufinikwe na rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yetu hayajakuwa ni sababu ya kututia peponi, isipokuwa ni rehma za Allah. Kwa hivyo wataka rehma za Allah, mswalie, mtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndio akasema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, na malaika wa Mwenyezi Mungu kila unapodumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wanakuombeeni nyinyi dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili Mwenyezi Mungu akuongozeni, akutoweni katika kiza au viza, awatie katika mwangaza. Wa kana bilmu'minina rahima, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwahurumia sana waumini. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, miongoni mwa faida kubwa ni kwamba sisi tunapomtaja Mwenyezi Mungu na yeye hututia sisi katika rehema, na malaika wanatuombea sisi dua, Mwenyezi Mungu atuweke katika njia ya haki. Mnaionaje dua ya malaika ambaye hamuasi Mwenyezi Mungu na anafanya lile ambalo analoamrishwa? Ndiyo tunarudi tena ndugu zangu wa Islam katika maneno mazuri kabisa ya mwanachuoni Hasan al-Basri, anasema ya kwamba tafaqadu alhalawatu fi thalathin, umewapotea watu utamu katika mambo matatu. Subhanallah, ni mambo gani haya? Akasema fi salati, utamu umewapotea watu katika sala. Leo watu wanapokuwa katika sala hawana khushu. Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa akimwambia Bilal, ya Bilal arihna biha, yani kimu tuweze kuingia katika sala tuweze kupata utamu na raha. Lakini leo watu wameichukulia sala ni pahali pa kupanga mahisabu, kama yule bwana ambaye aliyeingia katika kusali akawa ameambiwa kila ukiswali ndio utakumbuka hela zako ziko wapi. Basi alipokuwa katika sala akakumbuka pesa zake ziko wapi, khushu iko wapi, akavunja sala akakimbia kwenda pahali alipoziweka zile pesa. Kisha akamwendea yule mwanachuoni aliyemwambia nenda kaswali, ndio utaweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu na aweze kukuonyesha pesa zako ziko wapi. Akenda akamwambia, nimezipata pesa zangu nilipokuwa napiga takbiratul ihram hata kabla suratul Fatiha. Je, ulifanya nini? Asema nikaivunja. Pia kwa shukurani kwa Allah hana. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, anasema mwanachuoni huyu, utamu umewapotea watu katika mambo matatu. Katika sala watu hawana khushu, wala hawana utamu, wala hawana ladha ya hiyo sala. Wa fi dhikr, na utamu umewapotea watu katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa fi qiraati alquran, na utamu umewapotea watu katika kuisoma Quran. Mtu anapoisoma Quran anaona ni kama anaisoma gazeti, hana tadabbur, hawezi akazingatia yaliyo ndani.
Bali anaisoma Qur'ani ameelekea upande wa pili wa msikiti badala ya kuelekea kibla. Hata adabu ya Qur'ani hatuipi, bali mtu anaisoma Qur'ani na yuwataka kuzungumza na kila mmoja. Huo utamu na ladha ya Qur'ani utaipata wapi? Kwa hivyo ni kweli kabisa utamu umewapotea watu katika mambo haya matatu ambayo ni makubwa, katika sala, katika kumtaja Mwenyezi Mungu na katika kuisoma Qur'an. Akasema fa in wajadtumuha, basi yule ambaye atapata ladha na atapata utamu wakati anapomtaja Mwenyezi Mungu au anapokuwa katika sala au anapokuwa anaisoma Qur'ani, i'lamu anna albabu almaftuh, jueni ya kwamba mlango wake umefunguliwa. Mlango gani? Mlango wa baraka, mlango wa khair na mlango wa rehma. Wa illa, na ikiwa mtu atakosa utamu katika sala na katika kumtaja Mwenyezi Mungu na katika kuisoma Qur'ani, fa'lamu anna albaba mughlaqun au mughluqun, jueni ya kwamba huo mlango wa baraka na rehma umefungwa kwake yeye. Sisi baraka inakuja kwetu sisi kila tunaposhikamana na Qur'an, tunaisoma na tunazingatia yaliyo ndani, na tunapokuwa katika sala tunapata rehma, tunapata baraka na kheri nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali maal asaf, kwa masikitiko, leo utakuta sisi raha yetu inakuja katika mambo ya kipuzi, inakuja katika mambo yasiyokuwa na maana na faida katika ulimwengu huu. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah maneno haya yaliyoko katika Suratul Ra'd. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul inna Allaha yudhillu man yasha, sema ewe Muhammad waambie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuacha kupotea yule ambaye anayemtaka, wayahdi ilaihi man anab, na humuongoza kwake yeye yule anayeelekea kwake kwa unyenyekevu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuacha kupotea mja wake maadamu yeye amehitari kupotea wale anaowataka, na huongoza kwake yeye Mwenyezi Mungu wale wanaotaka kuelekea kwake. Ndiyo tunasema man yahdihi llahu fala mudilla lah, yule ambaye ameongozwa na Mwenyezi Mungu hapana awezaye kumpoteza. Wa man yudlilhu fala hadiya lah, na yule ambaye amewachwa na Mwenyezi Mungu kupotea hakuna awezaye kumwongoza. Kwa nini sisi tuwe ni wenye kuamua kupotea? Ni lazima tushikamane na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea kwake ili apate kutuongoza. Na ni kina nani hawa ambao wameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu akawataja akasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum, hakika ni wale ambao walioamini na nyoyo zao zikatulia. Kwa ajili ya nini? Bidhikrillah, kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, basi jueni ya kwamba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinatulia. Wengine nyoyo zao hazitulii kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, bali wanaona kero na tabu. Lakini anapoweka CD ya muziki Bob Marley, yuona raha kabisa, Uprising inaimba, yeye asema yanikumbusha mbali kabisa. Lugha hii labda wazee hawatanielewa, lakini wale vijana wanaelewa. Yani wakiweka blues ya kina Madonna na marehemu waliokufa wamesahiliwa kina Whitney Houston, ndio anaona raha kabisa, usingizi unakuja. Lakini anaposoma Qur'an hakumbuki hayo, hakumbuki hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wameongozwa kwa Allah, wanyenyekevu, wanaoelekea kwao ni wale ambao tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, nyoyo zao zinatulia wakati wanapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jueni ya kwamba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu basi nyoyo za waumini hutulia. Ndugu zangu Waislam, namalizia khutba hii kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao nimeanza katika khutba hii. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja wale ambao walio na akili ni kina nani. Akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, waqtilafi llaili wan nahari, na mfuatano wa usiku na mchana, mchana unaingia usiku unatoka, usiku unatoka mchana unaingia, La ayatin liulil albab, zipo ishara za wazi wazi na alama ya kuweko upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale walio na akili. Ni kina nani hawa? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale ambao wanakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu wakiwa wao wamesimama, wa qu'udan, wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, na wakiwa wamelala, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wakawa wao wanafikiri katika kuumbwa mbingu na ardhi. Ni ufalme ulioje wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenyanyua mbingu saba pasina kuwa na nguzo, ardhi namna ilivyotandikwa tangu ilipoumbwa iko vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawafanyia waja wake mabadiliko. Akafikiri katika kuumbwa vitu hivi, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wangu hukuviumba vitu hivi bure, subhanaka, kutakasika ni kwako wewe, faqina adhaban nar, basi tuepushe na adhabu ya moto. Aya hii ilipoteremka, Bilal alimuingilia Mtume alayhi salatu wassalam ili apate kumuomba ruhusa aqimu sala. Akamkuta Mtume alayhi salatu wassalam yabqi, analia. Sahaba mtukufu huyu Bilal akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, atabqi waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, hivi wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu unalia na ushasamehewa madhambi yako yaliyopita na atakayokuja? Qala, Mtume akamwambia sahaba wake mtukufu huyu, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja mwenye kushukuru. Thumma qaraa, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaregelea kuisoma aya hii, kwani ilikuwa ndiyo anateremshiwa. Akasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Kisha Mtume akasema, wailun liman qara'aha, ole wake na atakuwa ni mwenye kupata adhabu kali yule mtu ambaye ataisoma aya hii, walam yatafakkar fiha, wala asifikirie na kuzingatia yale yaliyo ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, udhkuru llaha dhikran kathira, tumtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, wala isiwe Ramadhani imepita ndio ilikuwa mwezi twalia sana kwa Allah, ndio mwezi tunanyenyekea sana, ndio mwezi tunafanya kheri, tukawacha miezi mingine. Miezi yote ni ya Mola yule yule mmoja aliyeumba ulimwengu huu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم التف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.